Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Juma Lokole kujistukia kwamba akikutana na Tanasha Donna Oketch itakuwaje?
Atamwambia nini?
Kwamba anasema kwamba ameposti picha ya Tanasha na kusema kwamba jamani, nawaza tu siku nitakayokutana na huyo binti anasema kwamba yani asija akanikuta yale angoswe mimi Juma, mdomo huu nadhalilika kweupe Unaona, so huo ni ujumbe ambao Juma aliweza kuandika kwamba design kama anawaza siku akikutana na Tanasha itakuwaje, kwa sababu aishamtukana sana,
mapema sana. Itakuwaje? Maneno mambo mengine, maneno ya ndani akayaleta nje, alafu mnamtukana mdada wa watu alafu sasa mwisho wa siku ndo mnakutana.
maneno ya ndani akayaleta nje bila kosa, inakuwaje?
Kwa hiyo maana yake alitukana akiwa anaamini kwamba hatakutana.
Hawatakutana yeye.
Kumbe unashangaa, alafu anakuja kuwa ndo mmiliki wa Wasafi FM, alafu ndio ni mfanyakazi wa pale, kwa sababu anagawanyisha. Wasafi TV itakuwa kina Tifa na Nillan, alafu hii hapo Wasafi FM itakuwa ni ya NJ. Kwa hiyo Tanasha atakuwa anasimamia, alafu ile wa WCB kwa ujumla itakuwa ni ya D Dylan. Kwa hiyo Juma Lokole na upo Wasafi FM, alafu Tanasha ndo kakabidhiwa. Ah, utanyoka.
Huyu anasema kwamba Juma Lokole tusio na wasiwasi, huyu ni mzungu bwana, wala hana habari na wewe. Wazungu Mungu aliwapa akili yao yao sana.
Useme tu ndo hivyo. Uzungu ndo watakao muokoa Juma Lokole.
Tanasha, eh? Huyu hapa na Timzali akaja akasema kwamba uzungu ameutoa wapi? Huyu hapa akasema kwamba huyu ni binti wa Kiitalia, au kwamba ni binti wa Kiitalia ambaye amemix na Ukenya kwa ndani.
Wamepinga. Ulaya huyo.
Kwa hiyo huwezi kumfananisha na tabia za Waswahili. Hey!
Sure. Mimi naungana na hiyo kwa sababu babake ndo Muitali.
Huyu hapa akasema kwamba sasa Muitalia na uzungu wapi na wapi? Anasema kwamba asifanane na tabia za Kiswahili vipi wakati ndio kashaanza kuwa Mswahili na bado atavuta pumzi kwa, anasema kwamba na bado anavuta pumzi ya eneo la Uswahili. Anasema kwamba kashakuwa Mswahili huyo, sema nyota hana tu.
Hatari.
Kwamba mzungu wapi wakati ashakuwa Mswahili na bado mpaka sasa hivi anavuta pumzi ya Waswahili.
Eneo la maeneo ya Waswahili.
Ya Waswahili. Huyu hapa anasema kwamba kumbe Muitalia ni Mswahili. Pole sana kwa sababu hujui chochote. Umeingia sawa kwamba na hivi mna share bwana, lazima umtetee.
Nani huyo?
Huyu aliyesema kwamba hujui sijui nini, akamwambia kuna vile mna share bwana, lazima umtetee.
Anamwambia na hivi mnashare bwana.
Kwa sababu kwamba ila Juma moto wako sio wa nchi hii aisee. Kwa sababu kwamba dunia hii simama kidogo ni lambe gurukozi. Kwa sababu kwamba jikaze Juma, si kwa ubaya lakini. Kwa sababu kwamba wanasema kwamba Mnapa Kabuma hana majabu. Kwamba Mnapa Kabuma hana majabu. Ndio maana yake nini?
Mnapa au hapa au Kabumu.
Anasema kwamba Mnapa Kabuma hana maajabu. Anasema kwamba tulishamkataa kitambo tu. Maana anafosi hata kwamba maana unafosi mpaka kumposti. Anasema kwamba mwenyewe kashakupotezea long time.
Okay. Kwa maana
Kwamba Tanasha alishaga mtema Juma Lokole kitambo sana.
kitambo sana.
Na wala hana mpango naye, lakini ndo anaforce hata kumpost sijui nini, hata hana mpango, au sio?
Lakini Juma Lokole bado anafanya kumpost post nini labda. Okay.
Sasa kwamba yani hii dalili kubwa kabisa ya hawa watu kurudiana. Kwa sababu kwamba ndio ujue kukaa kimya ni heri kuliko kuropoka ropoka hovyo Juma Lokole. Kwa sababu kwamba bora wewe kuliko Aristote. Ila kweli Aristote, ila wote.
Wote walikuwa kila mtu alikuwa na kwa engo yake.
Huyu sasa kwamba huyu mdada ulimzalilisha sana Juma Lokole. Naomba kwa Mungu hata atakaye kwamba hata
Akatae.
akatae kuonana na wewe. Anasema ulimwambia hata kitandani hawezi mapenzi kama vile ulikuwa unalala naye wewe. Anasema kwamba ona sasa sehemu yako ya moto special kesho kiama sijui itakuwaje.
Kwamba ikifika kiama sasa Juma Lokole ndio ulikuwa unamuongea mdada wa watu, ulikuwa unaongea iko hivi na hivi.
Anasema kwamba Juma ukome, dunia duara ujue. Kwa sababu kwamba kazi unayo, kwa sababu kwamba ile huyu dada hana maneno maneno mengi. She is kwamba she has been quiet tangu atoke kwa Nyange's family. Anasema hajaongea kibaya chochote. Kwa sababu kwamba usiofu mume wangu huyo mwenyewe hana maajabu kapoa.
Kwa sababu kwamba
Juma Lokole anaambiwa asihofu chochote.
Sasa kwamba utakoma Juma Lokole, wewe ujifanye tu, sio Juma wa Insta. Kwamba wewe utakiwa ujifanye sio Juma wa ile wa Insta.
Mimi ni Juma mwingine.
Mimi Juma ni mtangazaji mimi. Sasa Juma Juma wa Insta yupi tena?
Anakuwa Juma mwingine. Kwa maana yake ni tofauti na zile account, kuna watu ambao nimewaajiri wanatumia kwa jina, wanatumia jina langu.
Kwa sasa kwamba mwambie Tanasha Donna Oketch amsalimie Juma. Kwa sasa kwamba yani ni aibu. Kwa sasa kwamba Juma ukome. Kwa sasa kwamba Juma kuwa na akiba ya maneno jamani. Kwa sasa kwamba mdomo mrefu punguza Juma. Kwa sasa kwamba Juma wewe jamani. Kwa sasa kwamba umbea huu. Kwa sasa kwamba utaumbuka. Kwa sasa kwamba hana nyota huyo na ya kupendwa na wabongo.
Jamani.
Jamani.
Sema tu Tanasha sio mtu wa matukio.
Afu ambaye pia anataka mara
Tanasha sio mtu wa kuonyesha onyesha. Anapenda si makamera ama nini mashofu yale. Yuko tofauti kabisa kabisa. Kwa hiyo mkimwona yupo kimya watu wasichukulie kama vile hana nyota. Nyota anayo, na light kama angekuwa ameamua kujitangaza huenda tungeona mambo mazito zaidi.
Mazito sana.
Lakini kaamua kukaa kimya, kafika kimya kimya, kafanya mambo yake kimya kimya mpaka sasa yupo kimya. Hatujui kasi anafanya nini. Kwa sababu mimi najaribu hata nimejaribu kwenda hata kwa Nandy niona baba wako wote hamna. Kwa hiyo ni mdada hatujui yupo kwa Monica Kalala au yuko sehemu gani sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye hana yale matukio yale kuonyesha nini, sio unajua zile nini, mara anapika anafanyeje. Unajua Zari yeye kipindi kile amefika Bongo, alikuwa anaongelewa sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa matukio.
Ndio.
Anapika, mara siku ya pili akaingia live, anaambia wale wanaosema nimenenepa, watu wanaambia kina hivi.
Yaani matukio yalikuwa mengi.
Yalikuwa ni yani kwa mfano wewe hapo siku nyingine umeshasema kwamba amekuja sasa amepoka miguu. Angeingia live na yeye Tanasha. Kuna watu wanasema nimepoka miguu.
Au hajapokelewa.
Eti hao hajapokelewa, si kuna watu Zari angejibu.
Hayo yote yalikuwa ni majibu ya
Hawezi akakaa kimya kwamba kuna watu eti wanasema mimi eti miguu imepoka, ni ngoja tu niwaambie ndege nilikuwa nimepanga ilikuwa vumbi, angeelezea kidogo. Lakini huyu hapa mwanadada wanamuongea lakini yupo kimya.
Yupo kimya.
Sio mtu wa kujibizana mitandaoni, sini anachokisikia analipuka anafanyeje, ndio tofauti yake. Unajua kila mtu aga na huruka yake. Huyu hapa ndo wa hivyo, kaumbwa by nature yuko hivyo hivyo, na Zari naye yuko hivyo by nature, yani hivyo kila mtu yuko kivyake, yani binadamu ndio hivyo, tuna utofauti.
Kweli. Huyu anasema kwamba Domo anawahadhabisha chawa wake du, kwa sababu kwamba ndo uwe na mipaka ya maneno, utunza akiba maneno. Kwa sababu kwamba anasema kwamba umbea si kazi, kazi ni kusutwa. Kwamba umbea kazi
sio kazi, ni kusutwa.
Nimependa hiyo kitu.
Ukija ukasutwa ndo utadhalilika ndugu yangu.
Kwamba umbea sio kazi.
Unaweza kuwa unaongea sana maneno usio unachonganisha watu, lakini siku wakisema kwamba tukamsute huyu jamaa unadhalilika vibaya sana. Alafu unachosubiriaga sio kwamba waje kwamba labda unishi upo ndani, wakusubiria tunataka kutoka tu hivi, umeingia tu lodi, wanakuvaga na kuvaga, hey, ulikuwa unasemaje, ulikuwa unamwambiaje yule, hey, wewe. Kwa hiyo wanakuvaga mpaka unasema da, sasa hapa si nimejuta sasa. Unadhalilika ndugu yangu. Kwa hiyo umbea sio kazi, kazi ni siku watakapokuvamia kwa kusuta.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.